Uwanja wa Benjamin Mkapa bwana, nimekutana na MZEE WA UTOPOLO kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Singida.
Singida Big Star ishafutwa, Singida Fountain Gate ishafutwa, sasa hivi inaitwa Singida United. Sasa ongezea kabisa, sema wakulima kutoka kijijini weke Singida, si ndio hivyo? Nitakuwa malizia hivyo, sema kwamba anakuja kukutana na mabingwa wa nchi, tunakwenda kukutana na wakulima kutoka shamba Singida. Sasa tunataka tuje tuwakaribishe jijini na tuwaonyeshe jiji hili kwamba lipoje lipoje, na tunakuja kuwakaribisha katika jiji hili kwamba jiji hili sasa hivi ni Rais Mama Samia. Unajua Singida mpaka utoke Singida kule mpaka umuone Mama Samia, eh bwana kazi. Lakini sisi ambao tupo hapa hapa mjini tunaenda kwa Mama Samia tunamsalimia salimia tu magogoni hapo. Kwa hiyo huyu Singida naye kama anataka muone Mama Samia tutampeleka, ila kama kuja kuchukua pointi tatu muhimu, hapana. Ila kama anataka majembe, kwa sababu yeye ni mkulima, mimi nitampa majembe, mashoka, mapanga, kaendelee na kilimo, maana wale wanaitwa wakulima wa alizeti. Huyu ni mkulima, kwa anakuja kukutana na bingwa wa nchi, bingwa aliobeba medali za kafu, aliovalishwa medali za kafu, anakuja kukutana na wakulima kutoka Singida.
Umesema amejiandaa kumkaba Pacome, Aziz Ki, wale viungo watatu wote wale amesema pamoja na wote wale mafundi wale wenu wote wamesema watawazuia leo. Vipi unaona kabisa leo ule utatu mtakatifu hautatembea wa viungo wa Yanga?
Yaani unajua bwana, mimi ndo maana nazungumzaga kila siku kwamba unajua hawa hivi vilabu vya Tanzania hawa wachezaji au hawa wasemaji ukiwasikiliza kwa umakini, yani jinsi wanavyoongea, yani wewe unaenda kucheza nao ukiwa kama mwenyeji unaweza usilete timu uwanjani, lakini ukifika uwanjani yani unajipiga. Kwanza niwaambie mpaka sasa hivi hatuna mfungaji maalum, sawa eh? Kwa ukimkaba Aziz Ki Pacome anakuua, ukimkaba Pacome Mudathir anakuua, ukimkaba Mudathir Mzize anakuua. Sasa hivi mpaka beki anagonga mwenye akitembeaga na rudiki chini, yao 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 yao, anakupiga. Sasa kama atajaribu kumpiga tena, leo nimetembea nayo, maana hawa wana maana hawa huyu hapa maana hawa wanamlenga huyu ujue.
Hizi ni funguo hizi. Aziz Ki.
Maana unajua huyu mwamba akionaga mageta ameshindikanika sana. Sasa mafunguo yote kama haya.
Na kila aina ya funguo yani hapa leo.
Nimekwambia hivi, yani hapa kuna funguo mpaka ndogo ndogo, kubwa kubwa, yani manene manene, mapana mapana.
Kwa ajili ya Singida hizi.
Ya hapa kwa ajili.
Fountain Gate.
Yani haya kwanza tulianza kumfungua kwanza yule aka nani muuza ice cream yule aka mfunga madishi Azam.
Azam.
Kwa Azam na yeye alijaribu kumkaba Aziz Ki, lakini Aziz Ki huyo huyo alikuwa anateleza misili ya nyoka. Na mwisho wa siku mpaka akaondoka na mpira wa TFF hapa. Mpaka leo waulize hata Manula mwenyewe anakwambia katika ligi hii ya Tanzania unamuogopa nani? Anakwambia yule mwamba mpaka leo ameniweka niwe kitandani. Kwa sababu tulikutanaga watani wa kwanza, sio watani zetu wale. Wale wazurulaji FC tulikutana nao hapa. Unaambia ilipigwa ile blockbuster one misery ya Aziz Ki. Manula ajaribu kudaka mpaka leo mapupu na bandama na figo zimeenda upande. Yuko Morogoro kule. Kwa hiyo sasa hata huyu golikipa juzi huyu wafunga madishi Azam alijaribu kudive kufuata ile blockbuster ya Aziz Ki. Unaambia alipokuja kuichungulia akaona nitafanywa kama nani? Nitafanywa kama Manula. Akaamua kuiacha. Maana yule mwamba sio anapiga, yule mwamba anagonga. Hivi angalia ule msuli ulivyoenea. Yule mwamba kupanda ndege sita mpaka kufika Tanzania. Eh bwana, alomleta Aziz Ki. Eh bwana, mbingu anaiona kabisa. Yule mwamba ni hatari. Na tunashukuru Feitoto kuondoka. Yaani yule mtoto alikuwa anamloga. Yaani baada kuondoka Feitoto, unaona Aziz Ki kazaliwa upya. Blockbuster anazopiga Aziz Ki zinaitwa Winome. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia huyu mfunga nani huyu mkulima huyu? Huyo anasema kwamba anakuja kumkaba nani? Na uangalie sana. Wakimkaba Aziz Ki ovyo ovyo, wasije kasababisha anayemkaba Aziz Ki akapewa kadi nyekundu. Sijui tumeelewana, sijui anajaribu kumkaba Pacome asije akasababisha, yani amesamehewa sana kadi ya njano. Anayekuja kumkaba Mzize, yani amekosokoswa anaonywa kwa mdomo. Yani ukionywa mara kwanza mara pili kadi. Unaona? Kwa hawa Singida hawa nikiwaangalia kiundani, tangia wapande kwenye ligi kuu ya Tanzania bara hawajawahi kuonja pointi ngapi za nani? Za Yanga. Kwa hiyo
Amofi labda Kagere hapa, kuna watu kama kina Bruno Gomez pale wapo. Wamesajili ujue sasa hivi Singida hapo.
Unajua Bruno Gomez watu kimzungumzia watu wanasemaga labda wanasema sijui katoka sijui wapi Brazil.
Brazil.
Yule ni Muhindi yule, ni mla pilipili kama wala pilipili wengine. Yule mla pilipili yule. Sasa ukiangalia huyo Kagere wakati yupo kwa watoto wa Mudi tulikuwa tunawang'oa hapa mpaka nang'oa viti hapo. Naikumbuka ile ng'oaga viti hapa. Ukija kuniletea huyo Kagere Kagere mambo ya hivi alikuwa anafunga magoli ya ukinyemba yule, unajua mpaka ukiona umetoka kwa watoto wa Mudi alafu kaenda timu nyingine, wewe biashara yako ishaisha shehe. Kwa hiyo sasa nakuja kukutana na mashati, kwani tulivyokutana msimu uliopita nilivyoenda kukabidhiwa ubingwa, si nikutana na Singida hao hawa, Kagere alikuwepo, nani yule alikuwa, wote wale unaoona wewe, mpaka wale wachezaji wengine walikuwa wa Yanga, wengine wapo kule kule alikuwepo, na tukatangaza ubingwa tukihesabu na pointi 6 za kwake. Azamu nimekuja kutangaza ubingwa nikihesabu pointi 4 za Azamu. Simbilisi msimu uliopita nimehesabu pointi ngapi? Pointi 1. Maana mechi ya kwanza tukatoka sare, mechi ya kwanza wakatuvizia wakatufunga hapa. Unaona? Kwa huyu nimetangaza ubingwa na pointi yake 1. Kwa hiyo hawa wote kwenye ligi hii huwaga nisumbui mimi. Hawa nisumbui hata chembe. Kwa sasa ninapomtahadharisha huyu Singida aje kwa tahadhari. Maana mapigo ninaompiga leo mpaka dakika 45, yani nimemkosa kosa, akija kiadabu adabu niwe na 2. Ila akija kiuwaluwalu kama Azamu akemfunga madishi, bwana na mlamba 5. Sasa sijaelewa na huyu kaidiwa nini?
Utabiri uko vipi utabiri wa leo?
Utabiri wa leo bwana, mimi nampiga mtu kulingana na jinsi atakavyokuja kiuwaluwalu au amekuja kiustaarabu. Ila akija kama anakuja kiustaarabu kama kuja kucheza na bingwa wa nchi, aka alovaa medali za kafu, mimi zangu najipigiaga 2 3. Ila ukija kunileta uwaluwalu kama unacheza na mtoto mwenzio kama Dodoma Jiji, kama Namungo, hapa uwaga na charuka sasa. Wanakuambia mtoto huyu kagonga mzinga wa nyuki, kwani kikosa kosa bwana nimekupiga kitu cha 5. Kwanza mechi ya leo nakuja kumpeleka salamu kuelekea mechi ya tarehe 5. Kwa hiyo tutakuwa tunawimba mpaka wimbo. E njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule, kwa yule mpendwa. Na mechi hii tena napeleka salamu kwa sababu nikiangalia hapo mbele tarehe 5 nina mechi ya hawa wauza juisi hawa. Maana nimetoka kumgonga muuza Azam Cola, sasa nakuja kukutana na Mo Energy. Unaona bana? Sasa nikitoka kwa Mo Energy namfuata yule nani mpiga manyanga yule nani Costi. Sasa nikitoka huko naenda je. Sasa napeleka moto kabla yule namwangalia huyo aliocheza na watoto wa Mudi. Nani yule Mwarabu yule? Alia, yule naye nikimwangalia mpira wake, yule ka Dodoma Jiji, sema utofauti ndio Dodoma Jiji iliyochangamka. Sema kwa sababu walikutana pipa na mfuniko. Sasa ndio maana unakuta mechi hapa 2-2, mechi kule 1-1. Sasa hao walikutana pipa na mfuniko. Sasa yule nitakuja kumuonyesha pira linapigwa pigwaje. Hapo watoto wa Mudi mpira wenyewe hawana, lakini kelele kibao. Sasa ukija kwenye klabu bingwa wakati amechukua ile misimu minne anaishia robo finali. Akianza awali huyo anaishia robo finali. Akianza nusu finali anaishia robo finali. Sasa msimu huu michuano ile chipuka kama uyoga. Basi CAF wakalibeba lianzia robo finali. Jitu limeishia tena robo finali. Mtoto mchukulieje? Hawa kina mwaka robo. Kwa biashara yao ishaisha, na sisi tuwaambie karibuni nyumbani mlipo wazoea. Hii ndiyo Tanzania shehe.
Kaka, tukutane baada ya mechi.
Twende uone tunavyoling'ong'oa na wapokea mabingwa na wasikia king'ola kinapigwa huko.
Asante sana, asante sana.